Ni la kuanzisha mamlaka mpya ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Kwa lugha yetu tunaita nini? TAFA. Kwa sababu hili niliamua kulisimamia kwamba tufanye, ilikuwa ni moja ya mabadiliko ambayo tuliamua kuyafanya tulipoangalia kazi zetu tunavyozifanya kama serikali, kama wizara, tukaona tunapwaya maeneo fulani, tukasema kwamba lazima sasa tusiwe na taasisi ya utafiti. Badala ya kuwa na taasisi ya utafiti sijui ya magonjwa ya kitropiki, sijui ya kitropikia, sijui Kiswahili chake ni kipi, TPRI, ambayo ndio ilikuwa kazi yenu ya msingi ya utafiti, lakini baadaye tuliwapa jukumu la kusimamia viuatilifu kwa niaba ya serikali. It was a delegated function ya kutoka wizarani, mmekuwa mkiifanya. Tukasema sasa imefika mahali hawa wameshakomaa, wameshakuwa, sasa tubadilishe, sasa isiwe taasisi ya utafiti, iwe ni mamlaka inayojitegemea. Kwa hiyo tuliamua kutunga sheria kwa kuunganisha taasisi mbili, kuunganisha nyinyi TPRI muungane na maafisa wa kilimo walioko idara ya mazao ambao wako kwenye kitengo cha PHS, wale wote walioko mipakani, walioko mikoani, sijui huko viwanja vya ndege, waliokuwa wanaangalia usafi wa mimea, waliokuwa wanazuia mimea inayotoka nje ama mazao yanayotoka nje, kuangalia kama hayana magonjwa yasije yakaleta magonjwa, ama waliokuwa na control tunapotaka kutoa waone mazao tunaotoa yasipeleke na magonjwa nje. Tu sasa ndio mtaungana nao, ndio itakuwa sasa taasisi moja. Kwa hiyo TAFA inatokea baada ya kuunganisha sheria mbili, sheria ya afya ya mimea na sheria ya TPRI. Sasa tukishaunganisha tunaunda mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, ndivyo itakavyojulikana. Sheria yenyewe inajulikana kama sheria ya afya ya mimea, lakini ndani kule sasa ndio kuna mamlaka ya afya ya mimea na nini na viuatilifu. Tuko pamoja jamani? Sasa jambo la msingi baada ya hiyo kutokea ina maana gani? Maana yetu ni kwamba tukishaunganisha hizi zimekuwa sasa mamlaka moja. Kwanza inakuwa mamlaka. Mtu akisema na mamlaka, maana na madaraka kamili. Hamui wakala wala hamui idara inayojitegemea, bali mnakuwa ni mamlaka. Kwa nyinyi mtakuwa mmekuwa sasa mna madaraka kweli kweli. Kwa hiyo niliona kwamba hilo nije nikutane na nyinyi niwasalimie, lakini niwaambie kwamba sasa tuko mbioni sasa kutangaza rasmi kwamba nyinyi mliokuwa wafanyakazi wa TPRI na wale waliokuwa wafanyakazi wa PHS, kitengo cha PHS, Wizara ya Kilimo, mnaungana, mnakuwa dada na kaka. Hasa mnaunda mamlaka ya kwenu mnaojitegemea. Tunaelewana jamani? Na mkianza kujitegemea mkiwa mamlaka, ina faida zake na ina hasara zake. Hakuna kitu ambacho kunakuwaga na faida tu. Moja ya faida mtakayokuwa nayo ni kwamba mnatakiwa mjitegemee kimapato, muwe na mapato yenu, mkusanye mapato yenu, na ikiwezekana mjilipe mishahara na posho zenu vizuri, lakini ziwe zimepitishwa na msajili wa hazina, si ndio? Maana kuna nyingine inaitwa mamlaka ya bandari, wana muundo wao, wana taratibu zao, wana mishahara yao. Kuna mamlaka ya ukusanyaji wa mapato TRA. Sasa na nyinyi ni mamlaka kamili. Kuna nyinyi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba sasa na mkae mkao kwamba sasa baada ya muda mfupi ulizoea ukikaa huko mitaani, ukikutana na watalii, ukikutana na mtu yoyote akikuuliza unafanya kazi wapi? Unasema mimi nafanya kazi TPRI.
Katika tarehe itakayotangazwa na waziri, maanake kwa mujibu wa sheria inasema mamlaka mpya itaanza pale ambapo waziri atatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba sasa mamlaka mpya inaanza. Kwa kuanzia tarehe hiyo wewe utajitambulisha kwa jina la TAFA. Na nasema utajitambulisha kwa jina la TAFA kwa sababu sheria imeshapita. Kwenye utungaji wa sheria bunge linatunga, lakini inakuwa haijakamilika mpaka rais aweke nini? Sahihi. Sasa rais alishaweka sahihi. Kwa hiyo ina maana tayari imekamilika. Si ndio? Imeshakamilika. Sheria imepita, kila kitu kimekamilika. Lakini bado kimoja tu, waziri atangaze lini mamlaka mpya sasa itaanza kufanya kazi. Na ili waziri atangaze, kuna maandalizi kama yale ya kwenye send off. Kuna maandalizi. Maandalizi hayo ni nini? Lazima tutayarishe kanuni zitufafanulie tutakavyotekeleza majukumu yetu. Kwa sababu sheria peke yake haiwezi kumaliza vitu vyote ikaeleza kwa undani. Inaeleza kwa kifupi. Sasa mambo mengine hayafafanuliwi kwenye sheria, yanakuja kufafanuliwa kwenye nini? Kwenye kanuni. Kwa hiyo ili tutangaze lazima kuwe na kanuni. Kanuni zinasema hii itakaaje. Kwa hiyo zile kanuni zikiwa tayari ndio tunatangaza sasa kwamba tarehe fulani sasa hii inaanza kusimama kama mamlaka kamili. Jamani, tumeelewana? Na kanuni nazo zinaweza zisitosheleze. Ndio pale huwa inatolewa kuna kitu kinaitwa miongozo. Miongozo kazi yake ni kufafanua kanuni zinavyoeleza. Kanuni inafafanua sheria. Umeona mlolongo? Kwa kuna sheria inafafanuliwa na kanuni. Kanuni zinafafanuliwa na nini? Na miongozo. Miongozo isipotosheleza, tunaleta waraka wa kuelezea namna ya kutekeleza hilo jambo. Kwa hiyo hivyo vyote vikikamilika, mambo yatakuwa yako safi. Mheshimiwa Rais wetu alisisitiza akasema, wakati mnaenda kuunganisha hizi taasisi, wafanyakazi waelimishwe ipasavyo namna hizi taasisi zinavyoenda kuungana na zinavyoenda kufanya kazi. Sasa yapo mliokuwa mmekubaliana na TPRI, inawezekana hata maslahi mengine mlikubaliana. Sasa je, itakapokuja mamlaka nyingine hayo yatakuwa? Kwenye upande wa maslahi sasa hivi katika kama nchi tumeweka utaratibu unaofanana. Wote tunatumia Public Service Act na regulations. Na tunazo sheria za mifuko. Na sasa hivi tuna mifuko miwili. Si ndio? Tuna mifuko mingapi? Miwili. Mfuko wa NSSF na mfuko wa PSSSF. Hii mifuko ndio inayosimamia taratibu zetu. Kwa hiyo nyinyi mtahama na ajira zenu kutoka TPRI kwenda kwenye mamlaka mpya. Kwa hiyo walio wengi mtasogea na vyeo vyenu kama vilivyo. Na mnaweza mkasogea na mnaweza mkawa na mishahara hiyo hiyo au ikapanda kulingana na muundo utakaokuwa umeanzishwa kwenye mamlaka mpya.